Asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media. Leo katika Piga Story na Mtaa tumekuja katika mtaa wa Captain ambapo kuna wakazi wanafanya kazi na shughuli zao. Kama unavyoona mji wa Captain, mpigaji wa picha wangu naomba unielekezee huku hivi. Unapokuwa unaona mkazi hapa Captain, unakuta watu wamekaa, hakuna kazi, kuna magari ambayo yamesimama huku hivi. Hali ya anga imekuwa ni mbaya, watu wanalalamika kwamba kazi zimerudi, zimeenda chini. Sasa labda pengine kabla tujaweza kwenda kuendelea, naomba mpigaji picha wangu utanifuata tuweze kuongea na mkazi mmoja wa Captain aweze kutuambia ya kwamba yeye mwenyewe amejipanga aje, kwa sababu uchumi umezorota na kila mmoja anasema uchumi umezorota. Naomba bwana, naomba tusalimiane kwanza. Habari yako?
Mzuri sana.
Ya karibu katika runinga yetu ya Frotop, na labda pengine naomba nikae karibu yako, naomba ujitambulishe pale kwenye kamera, utuambie wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kirinde.
Kirinde. Watu wanalalamika kwamba uchumi umezorota, hakuna kazi. Pengine labda we mwenyewe kuna kitu ambacho ungejaribu kuambia serikali, kushauri na serikali ili kusudi kazi iweze kurudi kuwa sawa, ama vipi labda?
Sasa mimi nasema hivi, angalia uchumi.
Ndio.
Ukiangalia hizi malori zote, gari, watu, angalia matairi.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna kazi hapa. Eh? Eh? Hakuna kazi. Vijana wajiko, hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Hawa watoto wadogo, vijana wadogo, si kama sisi. Mimi
Kabla tujaendelea, labda pengine wewe unashughulika na nini hapa town?
hapa mimi nashughulika na kazi ya pancha, pikipiki, eh?
Ndio. Ndio.
Na gari sasa kuwelding.
Ndio.
Lakini sasa hata angalia mpaka machini, eh? Unaona machini hata ya car wash hakuna kazi, hakuna kazi.
Ndio. Hakuna kazi.
Sasa tufanye nini?
Na pale hivi tunaangalia katika bunge letu la kitaifa, tunaona pale hivi wabunge wa Kenya Kwanza wameteuliwa na Azimio waliteua wabunge kwa sababu ya kuweza kutengeneza masuala ambayo yanahusiana na wananchi. Labda pengine unaona kama inaweza ikaleta suluhu katika inaweza ikaleta afadhali katika jamii.
Sasa ile kama italete iko sawa, lakini kama hakuna, sasa hiyo ni kazi gani tunafanya kazi Kenya?
Ndio. Ndio.
Abia lai Uhuru, anaitwa nani?
Ruto.
Ruto angalie mtoto mdogo, ache kuangalia hawa wazee. Hawa wazee wamezeeka bwana.
Naam, sasa hivi tukiangazia kwenye masuala ya uchumi, uchumi umeharibika sana.
Uchumi iko chini kabisa.
Ndio, umeharibika, kila mmoja analia.
Angalia fertilizer hakuna.
Ndio.
Eh? Fertilizer hakuna, hatuoni fertilizer, hatuoni nini. Eh? Unaambiwa inakuja. Iko wapi?
Tukiangazia pale kwenye agriculture, kwenye masuala ya kilimo, rais wetu alisema kwamba watu muache kukimbia barabarani wala kufanya nini, tujitume kwenye kilimo kwa sababu mvua zinanyesha tuweze kupata chakula.
Eh. Eh? Exactly.
Unadhani kwamba hiyo ni suluhu, kitu ambayo inaweza kusaidia?
Yes, tunaweza kimbia, lakini hakuna fertilizer. Mahindi iko juu. Fertilizer angalia ni 5,000, 6,000. Eh? Hii tunaambiwa tunaletewa na serikali ni 3,000, hatuoni. Ukienda kwa mastore haionekani. Sasa mpaka ubuku, mpaka ubuku
Ya mpaka ubuku. Sasa kumaanisha kwamba kilimo nacho kimekuwa ni shida, imekuwa ni iko juu.
iko shida, iko juu.
Sasa maoni yako we mwenyewe kwa wananchi ambao wanakutazama?
Kwangu saa hii serikali isaidie. Eh, kama hiyo fertilizer inakuja atuletee.
Ndio.
Kama ikuji atuambie haikuji, tuende tununue 6,000 au tuweke mahindi chini ikiwa peke yake.
Ndio. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, tulikuwa tunapiga stori za mtaa na pia stori za mtaa tumekutana na mwana wetu wa nguvu, na pia unavyozidi kusikia anavyosema ya kwamba serikali iweze kutuokoa katika janga la njaa. Na kama ulivyosikia alivyosema ya kwamba maisha yamepanda juu, tuachane na maandamano, tuweze kufanya kazi kama sisi wa Kenya. Ujumbe kutoka kwa Frotop Media, naweza nikakwambia kwamba usitegemee serikali ya kwamba itakuja kukusaidia. Kumbuka ya kwamba wewe utasaidia serikali pale ambapo utajituma kuweza kufanya kazi kwa bidii. Utasaidia serikali pale ambapo utalima chakula na mazao yako yakaweza kufanya vizuri na kavunwa. Jua kwamba serikali inakutegemea wewe na wewe unategemea serikali. Mungu akubariki na tukutane next time. Langu jina ni Frederick 254.
Mimi.